Simulizi za Mwanaupwa.
Kwa miaka zaidi ya 10 sasa, tangu mwaka 2011 nimekuwa nikichunguza kadhia za mabinti kuonekana wanapandisha mashetani, hasa wanafunzi wa shule za msingi kuanzia la saba, la sita, la saba. Sana kadhia hizi zinakithiri kwa wanafunzi wa sekondari form 1, form 2, form 3, form 4. Kuna wanafunzi wa advanced form 5, form 6, na kadhia hizi zinazidi kukithiri zaidi wanafunzi wa diploma, certificate, college, vyuo vikuu huko, na zinaendelea mpaka kwa wanawake walio katika ndoa haswa haswa chini ya miaka 30. Wanakuwa wote wana dalili zenye kufanana, wanakuwa wanapandisha mashetani, yani wanakuwa wanaonekana kama wamepandisha mashetani, halafu wanajipiga piga chini, wanaongea maneno ya ajabu, wengine hawaongei kabisa, misuli kukakamaa, wengine kukimbizana, kuvua nguo, wakati mwingine kurusharusha miguu, kukimbia na kwenda kujitupa mahali kwingine, kupiga makelele, kuhisi kukaa peke yake, kukaa mbali, kupoteza fahamu na dalili kama zingine. Kitu ambacho kimekuja kuwa kikiniuliza maswali na kikanipa hamu ya kuchunguza kwa kina hivi vitu ni pale nilipokutana na baadhi ya wataalamu wa dini na kusema kwamba haya ni mashetani, lakini baadhi ya nadharia za kidini wanakuambia kwamba mashetani hayakai kwa binadamu ambaye ni muovu. Yani mashetani yanakaa kwa binadamu ambaye ni muovu, ambaye ni mwasi. Sasa ikawa hainiingia akilini, na hili lilizidi kunikanganya zaidi pale nilipokuanza kuchunguza wasichana ambaye mimi wananizunguka, ambaye nipo nao karibu, nasoma nao, naishi nao, ama wengine tunashughulika na masuala ya kiuongozi pamoja, wengine tunafanya nao kazi pamoja, na wengine ni katika sehemu za familia ambazo tuko nazo karibu. Na wafahamu vizuri, ni watu ambaye hawajaanza mahusiano, hawajihusishi na mapenzi, hawajihusishi na masuala ya uovu uovu. Lakini kwa nini wanashambuliwa na haya matatizo kwa kiasi kikubwa kuliko wengine? Ikafika mahali sasa naanza kufundisha mabinti shuleni, wanafunzi wa kike. Nikaanza kutana na, unaweza kukuta darasani huwezi kukuta wanafunzi watatu, wanne, watano mabinti hawana ile tatizo. Kila darasa, kila shule. Katika kuchunguza baadaye nilivyoanza kusoma saikolojia na kuanza kusoma, nikaja nikakutana na kitu ambacho kilinishtua na kikanifungua masikio na akili yangu. Nilisoma kitu kinaitwa Adverse Childhood Experiences, yani ni majanga ambayo yanawakabili watoto katika umri wa makuzi yao, hasa wakiwa utotoni mpaka wanapofika ukubwani pale kwenye kupevuka. Hayo mambo nilikuja kuyasoma yanahusiana na wazazi kutengana, ugomvi wa kifamilia, watoto kutelekezwa, kufiwa na wazazi, kuishi familia ambaye mtu mwenye matatizo ya akili, kuishi kwenye familia ambaye baba hayupo nyumbani kwa sababu labda ya umaskini, uchumi, katoroka familia, ama kuishi na wazazi ama mwanafamilia ambayo ana matatizo ya akili na ana maradhi ya kudumu ya muda mrefu, ama ni mwathirika wa maradhi sugu, ama kuishi kwenye familia ambaye baba ni mlevi, mama labda mlevi, wanatumia madawa ya kulevya, migogoro ya ndoa, ama mtoto anayeishi kwa kupigwa, kunyanyaswa, kufanyiwa vitendo viovu, kubakwa, kuziniwa wengine, ama kuishi na kwenye familia zenye matatizo ya kishirikina, kichawi na masuala ya namna hiyo. Sasa nilivyoanza hivi vitu nilivisoma kwa wataalamu wa Kiamerika ambaye ni research zimefanyika hivi karibuni, miaka karibu 10 iliyopita tu hivi karibuni, ambaye watu wengi hawavifahamu vitu hivi, hata wataalamu wengine wa saikolojia wakubwa huko nchi za wenzetu na sehemu mbalimbali duniani. Nikaanza kulinganisha hawa watoto na hawa watoto wanayepandisha mashetani na vitu hivi. Cha ajabu nilichokuja kushtuka na kuja kuona ni kwamba Mabinti wengi ambao wanasemwa kuwa na matatizo ya mashetani, wengi wao ni watu waliopitia mambo haya. Utakuta wana mahusiano mabaya na wazazi wao, wanatoka familia ambazo hazielewani, wako mbali na wazazi wao, pia wengine wana migogoro ya kifamilia. Lakini cha ajabu zaidi ambaye mpaka leo nakitafutia majibu ni kwamba mabinti wengi wanaotoka familia ambazo baba zao wana misimamo mikali ya kidini, wengi ndio wanaongoza kwa kuwa na matatizo ya mashetani, yanayosemwa ni matatizo ya mashetani, mimi siamini kama ni mashetani. Naomba nitaje sifa zifuatazo za mabinti, mtaona mabinti wengi ambao wanasemwa wana matatizo ya mashetani. Moja, wanatoka familia ambaye baba zao na mama zao wana misimamo mikali sana ya kidini. Moja. Lakini la pili, wanatoka kwenye familia ambazo zinaitwa geti kali, yani ambazo mahusiano ya mvulana na msichana mpaka na kaka zao ikiwemo na baba zao ni magumu mno, yako mbali. Yani mahusiano ya wanaume na wanawake wa ndani ya familia ni magumu. Tatu, wanalazimishwa kufuata sheria ngumu wakati mwingine ambazo wakija nje ya mazingira ya kifamilia zinakuwa zinakinzana na maisha yao na uhalisia waliozoea. Kwa hiyo wanaingia kwenye mikanganyiko mikubwa. Tatu, wengi wa mabinti ambao wanasema kupandisha majini shuleni, wanafunzi hawana mahusiano ya kimapenzi au ndio wameanza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mimi nimeprove, nimethibitisha kwa mabinti wengi, nimechunguza mabinti zaidi ya 300 kwa ajili ya kitu hichi. Nimewahoji na kukaa nao na kuzungumza nao. Wengi ndio wanaanza mahusiano na wanakanganyika mno na yanawakanganya kiasi kwamba anapelekea hii hali. Na sifa ya nne, utakuta mabinti hawa ndani ya familia yao hakuna maelewano mazuri na hawaridhishwi na maisha ya kifamilia. Na tano, ni watu waliokosa usimamizi mzuri haswa wa maelekezo, upendo, ushirikiano na usimamizi mzuri ndani ya familia. Wanaingia kwenye mikanganyiko, wanakosa furaha, wanakosa amani. Mabinti wengi ambao wanasemwa kupandisha mashetani hawana furaha ndani ya familia zao. Familia zao si sehemu ya chanzo cha wao kufurahi. Wanaingia katika mikanganyiko, wanaingia katika sintofahamu, wanaanza kupandisha mashetani ama wanaanza kuonekana kama wanapandisha mashetani kuwa na hizi dalili. Lakini hii huwagusa mpaka walioingia kwenye ndoa pia. Kama wanaishi kwenye ndoa ambazo zina migogoro, hawaelewani, hawaridhiki, bado hali hii huendelea kutokea pia. Ama mabinti ambao waliingia kwenye mahusiano alafu yakawaharibikia, hayakufanyika, alafu nje nyuma wana mahusiano ambayo mabovu na wazazi wao wa kiume, hali hii huwatokea. Na haitoshi pia, nikajaribu kufuatilia sasa wataalamu wanasemaje. Imekuja ikanishtua kwamba kwa miaka zaidi ya 4000 tangu zama za nyuma kabisa, miaka ya zama za Wagiriki, miaka ya zama za Wachina, zama za Wahindi, zama za mafarao wa Misri na staarabu zingine za kale kongwe kabisa za zamani, hili tatizo lilikuwepo na walikuwa wanaliita hysteria. Hysteria ni neno ambalo linahusiana na mwanamke kuwa na mawenge, kuweweseka, kukimbia, kujibwaga, hizi dalili zote ambazo zinaitwa ni dalili za mashetani ndio anazionyesha. Na hysteria ni neno la Kigiriki lenye maanisha kwamba kizazi chenye kuyumba ama kucheza cheza. Sasa alikuja mtaalamu Sigmund Freud, mtaalamu wa saikolojia, akasema kwamba matatizo haya yanasababishwa na matatizo ya kihisia kushindwa kukidhiwa, na akaeleza hatua saba ambazo hizi hatua saba ambazo zinazalisha matatizo. Hatua ya kwanza, kipindi mtoto akiwa mchanga anakuwa hakidhiwi haja zake za kimahusiano, ikiwemo kupendwa, kuthaminiwa, kucheza, kufurahishwa, Kunyonyeshwa vizuri, kulala vizuri. Haya mahitaji yake yakikosekana, anaanza kuharibiwa, anaanza kuwa na hasira na kuwa na hisia kali. Cha pili ni kipindi cha utoto ambayo akiwa na mahusiano mabovu na baba yake. Baadhi ya saikolojia wanaita Electra complex ama Oedipus complex. Kipindi ambayo watoto wa kiume wanapenda kuwa karibu na mama zao na watoto wa kike wanapenda kuwa karibu na mama zao. Ikiwa hili mtoto hajasaidiwa, mtoto wa kike akawa mbali na baba yake na wa kiume akawa mbali na mama yake, ama baba akawa mkali, mgumu, mbishi, achezi na watoto, mtoto wa kike anaanza kutengeneza hii hali ya kutoridhika, hasira na mawenge, kuweweseka na matatizo ya namna hiyo. Hali ya tatu ni kuishi kwenye familia ambaye wazazi ni wakali mno, sio wasikivu, hawaruhusu watoto kuwa huru kihisia na kujieleza na kuwa na amani. Zile familia zinaitwa geti kali, msimamo mkali, sheria ngumu zinazalisha tatizo hili. Lakini watoto waliopitia adverse childhood experiences, unakuta anaingiliwa kinyume na maumbile, ama anabakwa, ama anafanyiwa vitendo vya kimapenzi na kaka yake, baba yake, mjomba mtu, kubakwa ama kutelekezwa kihisia, kutukanwa, kufokewa, kukosa raha ndani ya familia. Watoto wa kike wanaanza kudevelop hii hali, na imesemekana hata watoto wa kiume wanayo hii hali pia. Lakini pia kipindi cha kuvunja ungo na kupevuka, kama baba yuko mbali na mtoto wa kike na mtoto wa kike hana furaha kwenye familia na sheria ni ngumu zile za familia, anaanza kutengeneza hii hali. Ndio utaona mabinti wengi wanaanza kuwa na dalili ya kupandisha mashetani kipindi tu wanavunja ungo na kupevuka mpaka pale watakapoolewa. Na baadhi ya jamii wanakuwa wakidai kwamba akiolewa tu hii hali itaondoka. Lakini hali ya tatu ni anapoanza mahusiano alafu hayafanyi kazi, anakuwa na mahusiano ya mapenzi lakini anatelekezwa, anaachwa, ana mahusiano yanavunjika, anaumia, anaanza kupandisha. Kesi za namna ziko kwa wanafunzi wa vyuo vikuu sana, mabinti. Na mwisho ni kuingia kwenye ndoa alafu anakuta ile ndoa bado ina changamoto, haridhiki kimapenzi, hana raha za kihisia, maelewano sio mazuri na familia yake, ama anapokuta mume haelewani na wazazi wake, ama yeye haelewani na wazazi wa mume wake, anakuwa na msongo wa mawazo. Wakati mwingine familia, maisha haya hayamwendei kama alivyo, ndio anaanza kusema wanakuwa wanapandisha mashetani.